إلهي.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Ikhwani, an Aisha radhiyallahu anha, kutoka kwa Bi Aisha radhi za Allah ziwe juu yake, kwa hadithi iliyosimuliwa na Samra juu ya suala zima la uchawi wa kijicho, anasema safu shay'un an haqiqatihi ila ghairi, ni kukibadilisha kitu kutoka katika asili yake na kukipeleka katika asili nyingine. Mfano, afya kwenda katika maradhi, au kitu kuwa kizuri lakini katika muonekano wa watu kuonekana hakifai na hakina maana, mvuto kupotea. Lakini pia vile vile biashara zilikuwa nzuri kuharibika, na kila unachokifanya kutoka katika ubora wake na uasilia wake na kwenda katika asili nyingine. Ikafikia mahala Mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam akasema, kungekuwa kuna jambo au kitu ambacho kinaweza kikazidi kudura ya Allah tabaraka wa taala, basi kijicho kingeweza kuzidi kudura ya Allah tabaraka wa taala. Ikhwani, ndugu zangu Waislamu, tumepokea habari na kisa ambacho natamani wewe ukifahamu, ili kama na wewe umehusudiwa, mambo yako hayaendi, biashara zako haziendi, muonekano wako umekuwa ni wenye kuharibika, ndoa yako ilikuwa ni nzuri lakini ghafla mambo yakaanza kubadilika, mapenzi baina yako wewe na jamii uliyokuwa nayo yameharibika, lakini pia vile vile na kila kitu ambacho unachokiona hakiendi sawa katika mali, mali zinazidi tu kuharibika, mali zinazidi kuteketea, kila unachokifanya hakiwi. Emsikiliza kisa hiki ili ujue nguvu na pawa ya husda au hasadi. Lakini kuna dawa ambayo Allah tabaraka wa taala alimwekeza Mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam, lakini hatuitumii dawa hiyo mpaka maradhi yaweze kutukuta. Ndugu zangu Waislamu, juu ya hayo ambayo tumeyapata kutoka katika ardhi ya Omani, ni vijana wawili waliokuwa wakisomea udaktari miongoni mwa vyuo vya huko, na alhamdulillah walipendana vijana hawa, na ikafikia mahala kila mmoja akatamani kumuoa mwenzie na kuolewa na mwenzie. Wakakubaliana kwa sababu maisha jinsi yalivyo, ili yawe mazuri ni kila mmoja apate kazi, huyu mwanamke apate kazi na mwanamume apate kazi, wakioana maisha yawe mazuri. Lakini Allah tabaraka wa taala alisikia dua yao, akawajalia watu hawa wawili wote wakaajiliwa, wote wakawa madaktari. Lakini baada ya miezi kadhaa riski imeanza kuingia, wakakubaliana kusudio lao na jambo lao walitimize kwa kufunga ndoa. Ikhwani, ndugu yangu Muislamu, hawa mabwana wakaandaa sherehe kubwa kwa sababu walikubaliana sherehe za mwanadamu ni tatu: kuzawa kwake, kuolewa au kuoa, lakini pia na siku ambayo atakuwa anarejea kwa Allah tabaraka wa taala. Hivyo wakapanga sherehe yao ya pili ulimwenguni iwe ni kubwa mno. Kwa mwanamke wakajipanga vizuri, kwa mwanamke wakajipanga, kwa mwanaume wakajipanga vizuri. Lakini kama tunavyofahamu kina mama huwa wana mambo mengi, wakawa wameandaa sherehe ya kina mama peke yao, waingie katika ukumbi wamuone binti yao alivyokuwa amependeza, amependeza kiasi gani. Ndugu yangu Muislamu, waliandaa, binti yule alikwenda kwa wapambaji akawaambia, leo nataka mnipambe kiasi ambacho hamjawahi kumpamba binti yoyote aliyekuja hapa, nitakulipeni kiasi chochote mnachokitaka. Kwa mwanamume fedha ipo na kwake fedha ipo, mshahara, na kama mnavyojua madaktari wanalipwa mshahara uliokuwa mzuri. Wapambaji walimpamba muda mrefu sana, lakini kila alivyokuwa anapambwa hakukubali, na jamaa zake na rafiki zake hawakukubali. Hivyo alilipa gharama ya upambaji ule na kuambia wampambe tena vizuri. Walimpamba na wakamtengeneza mpaka akaridhika, akahisi kana kwamba sasa hapa nimetosheka. Baada ya hapo ukumbi ukatengenezwa kwa gharama kubwa, ukapambwa vizuri. Kina mama wengine wakajiandaa katika namna ya kipekee, kila mmoja alivyoweza kujiandaa kusherekea sherehe ya binti yao, ya ndugu yao. Watu wote walijaa ukumbini, ikafikia muda na saa ya kuingia bi harusi katika ukumbi. Binti yule aliingia katika ukumbi hali ya kuwa ni mwenye furaha, ni mwenye bashasha, anafurahi, anakwenda katika sehemu aliyokuwa amempangia akakae. Binti yule alitembea kwa hatua kadhaa mpaka pale alipopangiwa akakae. Na kawaida unapotembea unawapa mgongo wale ambao wapo katika ukumbi. Alipofika sasa ageuke awatazame waliopo katika ukumbi, pale pale yule binti alipotazama tu kuwatazama watu, nuru yake ikazima, macho yake yakafumba, akawa haoni japokuwa macho ameyakodoa katika kutazama. Ukumbi kwa sababu ulikuwa na miziki na vitu vya hivyo ambavyo walikuwa wanapiga kama unavyojua walimwengu na kina mama. Binti yule akajikuta anapiga kelele, sioni sioni, lakini watu wakawa wanazidi kusherehekea. Alivyoona watu hawamuelewi, ilibidi asambaze vitu vilivyopo katika meza. Baada ya kuvisambaza, mama yake mzazi akaamrisha mziki uzimwe.
au kama ni kaswida, Allahu yaalam, inategemea na vile ambavyo tulivyosimuliwa. Baada ya kuzima walichokizima, ndo wanamsikia binti anasema sioni, lakini unamwambia kwamba bwana, tunakuona unatazama, anasema sioni. Baada ya hapo bwana mama kuna jambo alilipatia, lakini baadaye alifeli, akamwambia asitoke mtu yoyote katika ukumbi huu mpaka mwanangu nihakikishe amepona. Hapa alikuwa ni moja katika sehemu ambayo alikuwa na uwezo wa kumnusuru binti yake, lakini haikuwezekana. Lakini baada ya hapo walipompigia mume kwa sababu pesa ipo, kuna mahala pesa haifanyi kazi. Mume kwa sababu ni daktari akajua kwamba anaweza akamponyesha mke wake, akamwambia shughuli iendelee na mimi ninakuja hapo na ndoa ifungwe, nitampeleka hospitali yoyote duniani ili arejee na awe salama kama ilivyokuwa mwanzo. Walifanya hivyo, ndoa ilifungwa. Baada ya kufungwa, binti ule walihangaika hospitali karibia zote, lakini ilishindikana. Madaktari wanasema huyu hana tatizo lolote. Wangapi katika watu ambao wana maradhi yanawasumbua, wakienda kwa madaktari, madaktari wanasema hawaoni tatizo lolote linalomsibu au linalokusibu. Hivyo hemu jaribu kuangalia kwa wajuzi, wataalamu, mashehe waweze kukusaidia. Ndugu yangu unaitazama klipu hii, binti ule alijikubali, lakini bahati nzuri walitupigia simu. Baada ya kutupigia simu tukawapa mambo mawili, ambapo nawe ukitaka kujua biashara zako haziendi, mambo hayaendi, mambo yameharibika, hemu tutafute katika namba ambazo zitakazokuwa zinapita hapo chini ili tukuelekeze kitu gani uweze kufanya. Kuna baadhi ya mambo hatuwezi kuyaweka hapa katika klipu hii, lakini kuna mambo tutaelekeza. Baada ya kuambia, kwa sababu walikuwa wamehangaika sana na wao walikuwa wamekata tamaa, hivyo wakaona kwamba hakuna njia nyingine isipokuwa ni kufanya tu subira na kuikubali hali. Allah tabaraka wa taala anatuambia la taqnatu min rahmatillah, hautakiwi kukata tamaa katika rehma za Allah. Wao walijikatia tamaa na mwanamke akakubali kuishi hali ya kuwa ni kipofu. Lakini tukawaambia kwa sababu yale tuliokuelekezeni yameshindikana, basi insha Allah siku ambayo yule mtu aliyemfanyia hasadi au hasada atakapofikia mahala akatokwa na roho au akafa, huyo binti atarejea katika kuona tena. Lakini pia tukawaeleza ilitakiwa siku ile ile alivyokuwa ukumbini, macho alivyozima, asingetoka mtu yoyote katika ukumbi ule isipokuwa wangechukua udhu, wangenawa, afu yule binti akachukua maji yale akanawa katika uso wake. Ingefika mahala ya mnawaji aliyemfanyia hasadi, yule binti akachukua maji yale angenawa pale pale, macho ingefunguka na nuru yake ingerejea, angeona tena. Ndugu yangu Muislamu, hilo waliliamini, wengine hawakuliamini. Baada ya miaka kadhaa, binti akiwa anashuka katika ghorofa alisikia kizunguzungu, kwa sababu mazingira kaishazoea, ni kipofu lakini mazingira kaishazoea. Anashuka taratibu, ghafla akasikia kizunguzungu kikali. Sio kila mwenye macho tu ndo anasikia kizunguzungu, hata kama ni kipofu hauoni, basi kizunguzungu unaweza ukahisi kama ardhi inacheza na unajihisi hauko sawa. Ghafla nguvu zikamwishia, akaporomoka katika ngazi. Alipofika chini ya ardhi, binti yule akapoteza fahamu. Wakakimbia watu, wakaja wakamwagia maji, binti yule akazinduka. Lakini kuzinduka kwa mara hii kukawa ni kwa neema kwake. Akapiga kelele, nuru ya macho imefunguka, naona sasa, naona jumba ambalo mume wangu amenihifadhi kwalo, naona kila kitu ndani ya nyumba, na kuoneni, we ni fulani, we ni fulani, wewe ni fulani. Binti yule akamshukuru Mwenyezi Mungu. Lakini pale pale simu ikapigwa. Baada ya kupigwa, alipopokea anasikia mdogo wake anapiga kelele, anaimba, analia, anamwambia dada, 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 harakeni, fanyeni haraka, wewe na shemeji njoni huku, mama yangu ni mgonjwa sana, mama yangu hatujui kama atafika hata baada ya lisaa hapo mbele, tunamkimbiza hospitali. Yule binti akakurupuka akasema, mama yangu hayuko hai tena, mama yangu amefariki, mama yangu amekufa kwa sababu leo mimi naona. Na kweli baada ya matamshi haya mama yake akawa amefariki dunia. Kitu gani kilichotokea? Mama yake alimfanyia hasadi huyu mtoto bila kujua. Enyi ambao mnawafanyia watoto wenu hasadi bila kujua, kwa kuwasifu, kwa kuwapa hongera, kwa kuwapa sifa ambazo ndani yake zinaingia na hasadi bila kujua. Maana kuna watu automatically wao wana hasadi, na imekuja kwamba katika riwaya, ukitaka kumsaidia mtu anayewafanyia hasadi wenzie, mswalie swala ya maiti, lakini akiwa amelala asikuone, takbira zote na nuia kama vile unanuia kuswalia jeneza. Baada ya hapo, yule mtu ukishamaliza swala hiyo atakuwa yuko salama, hawezi kumdhuru yoyote kwa hasadi. Ndugu yangu Muislamu, unapomsifu mwanao sema masha Allah, mwanangu umependeza. Hii masha Allah inaziba kile kijicho ambacho ni asili yako ulichonacho kisiweze kumfikia yule unayemsifu. Kwa hiyo tukipenda kusifiana tuseme masha Allah. Ni wangapi katika nyinyi mnaotazama hii clip mmesifiwa bila kuambiwa masha Allah? Ni hasadi ya mizigo mingapi ambayo tunaibeba katika miili yetu? Na kuna wengine wanajijua kwamba wao wana hasadi, ndio maana ukamkuta mtu akakwambia Mimi kila ninachokifanya, mimi kila ninachokisema, basi lazima kitamkuta mtu. Mtazame huyu anaosema maneno hayo, huwa anasema maneno ya kheri au mara nyingi maneno ni ya kuharibu. Ukihisi kwamba ni maneno ya kuharibu, huyu mtu anajijua kwamba yeye ana hasadi. Tusifiane kwa kusema masha Allah, kisha unasifu kitu, kisha unamsifu mtu au eneo au biashara ya mtu. Kwa wale watakaohitaji maelekezo zaidi juu ya kujiondosha katika masala mazima ya hasadi katika biashara, katika majumba yetu, ndoa zetu, miili yetu, familia zetu, vurugu zinatokea ndani ya nyumba, inshallah kuna namba za simu zinapita hapo, tutakupa ushauri na kwa idhini ya Allah tabaraka wa taala Mwenyezi Mungu atakujalia khairi inshallah. Wa aqul lakum assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.